Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar ikishirikiana na Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko Zanzibar wametoa taarifa rasmi juu ya upatikanaji na uhakika wa chakula nchini katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri, amewahakikishia wananchi kuwa hali ya upatikanaji wa chakula nchini inaridhisha kutokana na mahitaji ya watu katika kipindi chote.
Katika mwezi wa Ramadhan kutakuwa na ndizi za kutosha pamoja na ziada, kwani mahitaji ya ndizi ni tani 948, wakati matarajio upatikanaji wakati mahitaji ni tani 948 na matarajio ni tani 3362. Kwa hivyo hapa tutakuwa tuna ziada ya tani 2444.
Lakini pia aliweza kutoa ufafanuzi juu ya upungufu wa baadhi ya mazao ya chakula.
Viazi vitamu kutakuwa na upungufu kidogo kulingana na mahitaji ambayo ni tani 4877, wakati matarajio kutokana na uzalishaji wa ndani ni tani 3724. Hivyo tunatarajia kutakuwa na upungufu wa tani 1153 sawa na asilimia 24. Pengo ambalo tunategemea litazibwa na wafanyabiashara wanaoleta bidhaa hiyo kutoka Tanzania bara.
Naye Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko, Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ali ametoa maelekezo kuhusu bei elekezi na kuwaomba wafanyabiashara kuzingatia bei elekezi hizo.
Wizara ya Biashara na Viwanda inachukua fursa hii ya kuwataarifu wananchi wote kwa ujumla kuhusu bei elekezi za bidhaa hizi muhimu ikiwemo mchele, sukari na unga ngano, ambazo bei hizi zimekuwepo hivi sasa hivi madukani na wala hatuoni sababu ya bei hizi kubadilika. Baada ya uchambuzi wa kina, tunatarajia bei hizi ziendelee kuwa tulivu kwa kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bei za mchele, sukari na unga ngano kwa maduka rejareja ni kama hivi ifuatavyo. Bei ya mchele maarufu mapembe ambao wanatumia wananchi wengi wa Zanzibar isizidi shilingi 1500 kwa kilo. Bei ya sukari isizidi shilingi 1800 kwa kilo. Bei ya unga ngano isizidi shilingi 1400 kwa kilo. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, nachukua nafasi hii kusisitiza kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni muhimu na mgumu na ni wakati wa kupata faradhi kwa Waislamu. Hivyo wafanyabiashara msiwakwaze wananchi kwa kuongeza bei. Wizara ya Biashara na Viwanda hadi kufikia jana imeona uwepo wa jumla ya tani 18,350 za mchele, tani 7,094 za sukari na unga ngano tani 1299 zimo katika maghala ya wafanyabiashara. Aidha, wastani wa matumizi ya mchele kwa mwezi ni tani 8,298. Hivyo kwa kiwango hiki cha matumizi ya bidhaa ya mchele utaona kuwa tuna bakari itakayotumika zaidi ya mwezi wa Ramadhani. Kwa upande wa wastani wa matumizi ya sukari ni tani 3,000 kwa mwezi. Hivyo kwa kiwango hiki cha sukari kiliyopo kitatumika zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa upande wa unga ngano, wastani wa matumizi ni tani 3,679 kwa mwezi.
Nikiripoti mimi Hadija Mwishaa, mwanahabari kijana. Kwa habari zaidi endelea kusubscribe channel yetu Wanahabari Vijana TV na kutembelea mitandao yetu ya kijamii.